Lakini kikazi tulishikana vizuri 2012 tukipigania uongozi wa Uhuruto na mtoto wenu hapa Uhuru Kenyatta. Si tulifanya kazi? Hey, na motire na geithi inywe. Si munipigie makofi. Ala. Kaimwa hanire atia? Kaimwa hanire atia? Mutikabake twĩ gũkũ rĩu. Moses ni mtu ukielekea na njia moja haendi hivi hivi. Wacha hii propaganda ya watu wengine. Mkikubaliana na kitu anaenda mpaka tunatoboa. Mpigie makofi gavana wenu. So Moses, hii mwaliko ya kuja hapa leo, asante sana, asante sana. Tumekuja kusindikisha Moses. Hiyo ni la kwanza. MK Musa wa Kiambu. Na nikisimama hapa, unajua nimeokolewa na chama ambayo inaitwa Safina. Wajua nilikuwa na baba from 2017 na mlituona karibu tuuawe, lakini niliambia yeye amezeeka, apumzike kidogo. Hii ni wakati wa kufagia. Hii ni wakati wa kufagia. Apumzike. Yeye ni shujaa ya Second Liberation. Hii ni mwongozo mwingine, apumzike. Mara ya kwanza alinisikia, mara ya pili alinisikia, mara ya tatu sijui ni dudu gani ilimuingia, akasema huyu rafiki yangu ambao kwa hela, kwa mali, kwa kichwa amenisaidia, nitamfukuza, nitamfukuza. Mliona nikifukuza huku Kasarani, mnasema tunaomoka tu. Aya, nyumaita hau. Thank you. Thank you. Sasa tumekuja kisiasa, na siasa yetu kuanzia leo, musifikiri mnatuona hapa Iron Lady wa nchi hii Martha Karua, ambao yeye mshujaa wa Second Liberation yuko hapa. Munaona Moses Kuria Musa wenu hapa, alafu mimi, na mufikiri ni kitu kidogo. Hii ni mwelekeo sasa ya nchi. Na gwene munyite wega. Na mimi nataka watu wasikie, ndio nazungumza Swahili. Nigetha matikaugete there's anything we are hiding. Hakuna kitu tunaficha. Tutaanza mazungumzo Wakikuyu kutoka leo. Wakikuyu, Wameru na Waembu Gema kutoka leo. Na nimesema hapo, hata ukisaidia mtu namna gani, unaona vile walinifanya. So msijidai ati mnapendwa. Sisi na munyite wega. Sisi ndio watu ambao tumelinda hii nchi. Mau Mau ilianza wapi? Si ni sisi? Tulifukuza mubeberu. Matiba Rubia na Martha Karua hapa na Paul Muite wa chama ile yangu, hii yangu ya Safina. Si wao ni Washujaa wa Second Liberation? Si tulete multipartyism tukafukuza Moi? Sasa hata hii new constitution nani alitengeneza? Si ni Kibaki? Kila wakati kukiwa na kitu kwa nchi, sisi ndio tunaongoza, sisi ndio taa ambao watu wote wa Kenya wanaangalia, kwa sababu ile ambayo tunafanya inasaidia nchi yote. Sasa sijui mmekuwa namna gani, ni kama mnapangwa na wengine. No, ni kama mnapangwa. Nimesema na nitasema hapa, kuna famili mbili ambao wamekuwa kwa hii siasa ya uongozi wa urais na kupigania kiti ya urais kutoka mwanzo wa hii nchi. 1963 Jomo Kenyatta wa gũkũ ithe tiguo, na alifanya kazi nzuri, si ndio? Haya, 1992 ndio the second election ya urais hapa. Mliona Jaramogi Oginga Odinga alikuwa hapo. 1997 Raila Amolo Odinga, mtoto wa Jaramogi, alikuwa kwa debe. Haya, 2002 mwana wa Anyu Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa kwa debe. Haya, tuendelee. 2007 mwanawe Jaramogi tena Raila Amolo Odinga alikuwa kwa debe. Hiyo ndio ilikuwa 41 against 1. Unajua watu wengine wanataka tusahau hiyo, hatujasahau. Haya, 2013 family mbili tena, Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga kwa debe. Ai. Haya, tuthie na mbere. Haya, 2017 Uhuru Muigai Kenyatta huyo huyo, na upande huu mwingine Raila Amolo Odinga. Ai, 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 ai. Haya, tuthie na mbere. 2022 Uhuru Muigai Kenyatta, Raila Amolo Odinga wako kwa debe moja. Hapo ni kweli ama si kweli? Tena tunapangwa tena. Na unajua ni vizuri mjue hii historia, kwa sababu sisi, unajua sisi tumekuwa nyuma ya hao watu. Na tumejua siasa from 1992 wakati wa multipartyism. Nilikuwa mtoto mdogo sana, nilikuwa naona Martha Karua hapo, namuona kama yeye ni Mungu ambao wanatusaidia. Tumepangwa namna hii. Moja ya hiyo familia inashika wale ambao ni wadosi, wale ambao wako na hii. Ati we, sisi tunachunga mali yenu. Nitiguo? Hiyo ni Kenyatta. Alafu Raila anaenda anasema mimi ni mtu ya wanyonge. Mimi ni watu wanyonge. Unajua nchi iko na watu ambao wako nayo na wale ambao hawana. Anasema yeye anasimamia watu ya wanyonge ambao hawana kitu. Tunapangwa namna hiyo. Baada ya uchaguzi ati iko vita kidogo, watu wanashauriana. Si ni kupangwa? Si ni kupangwa? Ndio tuwasema fagia, fagia, fagia hao wote, tuomope kamoja na njia safi. Mugikuyu, hatuwezi wakati huu tuseme hatuna stake kwa hii nchi. Na musikubali temwa ati muna tishwa na mtu. Counties 10. Counties 10. Mshike hii vizuri. Counties 10 za Mount Kenya kifedha Kifedha ni 30% ya GDP. Na muite wega, 30% of GDP. Hiyo ni 30 billion, 30, 33 trillion shillings ambao inatoka the 10 counties of Mount Kenya. Kwa nchi za Afrika, we are number 21 of the 54 nations of Africa. Mjipigie makofi. Rwanda hii mnaona hapa hata haijafika pesa ya the 10 counties ya Central Economic Zone yetu. Iko number 34. Mwanyita wega. Kwa kura, na hii unajua sisi ndio watu tunapiganga hii hesabu. Kwa kura Gema ni 35% ya kura. Mtipigie hii mambo ya watoto. Muendelee, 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 muendelee. Muendelee. You are 35% ya kura ya nchi. Na hapo tukitazama mambo ya pesa, mjue hatujataja Nairobi. Hatujataja Nairobi. Sasa tunaambiwa ati tumeshiba. Kaimwahunire. Mulishiba wapi? Ati sasa mambo ya uongozi wa rais na nini nyinyi hamutaki. Mumeshiba, mumesema hamutaki, hii iende iende kabisa. Niguo murauga? Niguo murauga? Leo ni ndiroria, ai, hii watu wamekuwa namna gani? Ndio unaona undecided voters ndio wengi, kwa sababu Mgikuyu hajaonyesha anaenda wapi vizuri. Kiongozi wetu sijui hata yeye ni kama ati amerogwa. Unajua ni wenu. Yo, tumekuja kuzungumza, niendelee. Niendelee. Vile mambo inaendelea na kuambia na munyite wega. Kuna watu walisaidia kama babangu. Walisaidia Daniel Toroitich Arap Moi aingie kwa uongozi. Aingie kwa uongozi. Ile dhuluma waliona, hiyo ni historia ambayo nyinyi mnajua. Hiyo ni historia ambayo mnajua. Hii dhuluma hata ya Rift Valley ambayo tuliona in 2007 ni kwa sababu ilipandwa hiyo dhuluma wakati wa Moi, ya kuambia watu wale ati sisi si watu wa huku, hiyo ni nchi yao, si yetu. Ilipandwa wakati wa Moi, ikamea mpaka tukaona ile tuliona in 2007. Mimi nauliza hivi, mnakubali watu wengine watupange ama sisi ndio tutajipanga? Leo tunaanzisha mikutano ya kuzungumzia hii maneno. Kwanza sisi tushikane. Na unaona mimi nilikuwa nasema mimi am a national, si ni wao wamefukuza. Sasa musidanganywe na mtu. Tujenge nyumba yetu kwanza. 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 Alafu tuelekee tuone wale wanatuambia nini. Na mjue vizuri, nilikwambia muko na kura. Ndetiguo. Na mwina mbeca. Mwina mbeca. Na inywe mwebia. Na inywe mwebia.
Mjue hata tukisema tunaelekea sisi tukiwa peke yetu, hakuna mtu anaweza kutushinda. Hakuna. Mjue hivyo. Hakuna mtu anaweza fika hii 35%. So mjue hivyo. Lakini ni kwa sababu tuko na ukarimu, tuko na nationhood ndani yetu, ndio tunashikana na wengine. Mnashika? So tujipange kwanza, mumekubali? Tujipange kwanza. Tujipange kwanza. Hiyo ni Kiambu amesema. Mumekubali tuendelee kujipanga? Tupange sisi wenyewe kwanza. Mumekubali? Haya, niinue mkono nione sawa sawa mumekubali hiyo. Hiyo ni declaration ya Kiambu. Asante sana. Asante sana. Fagia wote. Fagia wote. Fagia wote. Asanteni sana. Thank you very much.
Jimmy, nataka kuhakikishia kwamba